Maisha yangu na maisha yako biko na valeur, ndio maana usicheze na maisha. Wakati tuko napata maisha ya bure, tunapumua, tunatembea, tunaona, tunasikia, tunaikamata ya kawaida. Unajua kitu mtu anapata bure haukipatiake valeur, lakini nataka nikutume uende kuma hopitali, ufike ma salle d'opération, ufike kwa wale bagonjwa wenye biko na ma 3 ans, 4, 5, 6 ans, migulu zinapanikiwa yulu, utaheshimia maisha na utajua gisi ya kusamini maisha yako Mungu anachana maisha yako. Fika mahopitali ukutane pale benye ni wagonjwa benye biko naanza tosha harufu. Unakutana mwingine alifanya accident wale mkata mgulu. Wewe uko unatembea migulu yako unashindwa kuipeleka mkazi ya Mungu, uko nakimbilia maovu, utapatia valeur maisha. Wewe mwenyewe uko naona macho yako iko naona inajua différencier rouge, inajua différencier vert, inajua différencier hii ni muti, huyu ni mutu. Huko mwingine mwenye macho yake haionaki. Ukiona ukikala pembeni na ule mutu, akili yako itarudia, unajua kama kumbe ni samini hii macho yangu. Kuko mtu mwenye hana mkono, hana mkono, hana mikono zote mbili. Kuko mtu mwenye ni kiziwi hasiki yake. Wewe banakwambia ka fulani unakuya. Banakupigia simu telefoni unaongea juu ya nini? Masikio yako inatumika sawa. Imagine ungelikuwa ule mtu mwenye hana masikio. Banduku, tusamini maisha yenye Mungu anatupatia na tujue gisi ya kugérer mu vitu vizuri. Wende mu maprison, uangalie hii freedom ya kutembea, unaweza toka hapo unaenda fasi fulani, prisonnier na iko mu prison haezi enda angalia ndugu yake, haezi enda angalia mtoto wake, haezi enda fasi yoyote ile. Juu ya nini? Iko privé na nani? Na liberté. Weye uko libre, unaenda kwenye unapenda, ukajisikia kwenda fasi fulani unaenda, ukasikia kuvoyager una voyager, prisonnier haizi voyager. Samini maisha yako, patia valeur maisha yako yenye Mungu anakupatia, uivalorize. Wende kumakaburi, kuko batu benye ni bazuri kukushindia, benye pesa, benye banajulikana, benye balikuwa na akili barembo, lakini balisha kufa. Wewe uko mzima, samini maisha yako. Hapana tumikisha maisha yako kwa vitu vyenye havina maana. Maisha yako yenye Mungu anakupatia tanki ungaliki napumua, kuko matumaini, na kama kuko matumaini, tumikia Mungu wakati ungaliki mzima. Kuko viziwi, kuko vipofu, biko natumikia Mungu. Utaambiaka Mungu nini? Aseme mie Mungu sikukutumikiaka juu ya kunijibiaka masababu mahitaji yangu? Hapana. Mungu amekupatia maisha, patia ile maisha yako valeur. Waswahili wanasema samini maisha Mungu alikupatia. Ukiingia ma prison unaona watu wanateseka, utapatia maisha valeur. Ile liberté yenye uko nayo wengine habana nayo, biko ma prison habana ile liberté. Sasa wewe uko na ile freedom, uko na ile liberté, tumikie Mungu na ungaliki na wakati, isikie kuwa trop tard. Ingia mahopitali, ingia fasi ya vilema, ingia kubipofu, ingia kubiziwi, utakiona kumbe maisha yangu ni samini. Nilitaka nikukumbushe tena, patia valeur maisha yako mkutumikia Mungu. Njo kitu kia maana kia valeur ke tunabakia nakyo pa kudunia. Tuko na liberté ya kutembea, uko na liberté ya kwenda fasi fulani, ba prisonnier habana ile liberté. Uko natembea na migulu yako mbili, uko mwenye iko na mgulu moya au mwenye migulu yake ilikatika muvita, ni kajorite hana migulu. Wewe uko natembea na migulu yako mbili, lakini hauende kazi ya Mungu, unakimbilia kwa vitu vyenye havina maana. Bengine habajue soma Biblia, habajue isoma juu habana macho. Wewe Mungu alikupatia macho, macho yako uko unaona vitu gani? Mungu atusaidie, tusamini maisha Mungu alitupatia, mkumutumikia, valoriser maisha yako. Nini shida fasi mwa leo mchana, ndugu yangu mmoja anasema hivi, aseme wakati alikuwa anatembeza gari, akawaza hivi, anasema ninashukuru Mungu kuona niko mzima, akili yangu yote iko timamu. Uko mtu na uko na akili yako, unaweza sema, unaweza tembeza gari, unasema kwangu ni hapa, kwa ndugu yangu ni hapa, kwa mama fulani ni hapa, na hapa njoo kukanisa hapa. Akili yako inatumika sawa. Mwenda wazimu hana ile akili ya kurefleshira aseme hii ni chakula, anaweza kula mavi, anaweza kula uchafu, sababu akili yake haitumike sawa. Wewe uko na akili iko straight, inatumika sawa. Juu ya nini ile akili yako usitumikishe mkutumikia Mungu? Bandugu, nilitaka tena nikukumbushe tena kwa saa hizi, valoriser kile kitu kenye Mungu alikupatia, maana ungaliki na wakati.
Mungu akikunyang'anya kile kitu, Mungu akikunyang'anya ile macho, utajua valeur ya macho. Mungu akikunyang'anya mikono, utajua valeur ya mikono. Mungu akikunyang'anya migulu, utajua valeur ya migulu. Mungu akikunyang'anya akili na kwenda wazimu, utajua valeur ya akili. Bakwime liberté sa ba prisonnier biko mu prison, utapatia maisha valeur benye biko natembea. Freedom yetu tusikamate mu amo libertinage ya kupoteza wakati, ya kucheza mu vitu vya bina maana. Hii wakati yako wakati ya kupoteza. Ndugu zangu, tuache distraction. Sasa niko nasema kila siku. Muda yenye uko nayo, hapana ende ipitisha mu mabare, mu mafete. Sikataze watu kufanya fete, lakini jua gisi utagérer wakati yako. Wakati ya kufurahi, furaha yako isikuingize muzambi. Ukienda kufête kama uko Mkristo, unakunya kadogo. Sio mapenzi ya Mungu, mtoto wa Mungu, rudia ku sens yako. Kama Mungu alikufanya mtoto wake, kama Mungu alikufanya mzima leo, iko na raison ya kusema najua kama huyu mtu nataka anitumikie. Tumikia Mungu wakati uko na sens yako yote. Juu kuko punition yenye utapata sababu uko nachezesha mikono yako vitu vibaya, macho yako kuona vitu vibaya, migulu yako kukimbilia vitu vibaya, unashindwa kuitumikisha kwa Mungu. Tuvaloriser maisha na tungaliki bazima. Benda bazimu hawajue sens ya maisha ya kuwaza ya nini, hapana. Bilema nabo biko na tamani, balitamani bako na migulu sashi bako natembea. Bipofu nabo walikuwa napenda bako naona sashi. Njo maana valoriser macho yako gisi Mungu amekupatia. Valoriser mwili yako. Usiitumikishe munjia zenye hazipendeze Mungu. Sababu Biblia inasema anayeonywa mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Usichunge Mungu akupunir njo uanze lomba huruma. Anza kufanya vizuri na wakati kingaliki bien, tant que hauyapata punition ya Mungu. Maana usipotii unakuwa mwana wa kuasi, hasira ya Mungu itakuwa juu yako. Mungu atusaidie kusamini maisha yetu.